Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pili, ukitaka uanze kuyaona majibu ya Mungu, angalia aina ya marafiki ulio nao. Aina ya marafiki zako wakoje? Marafiki wengi wana nafasi kubwa sana ya kuzuia kusudi la Mungu kwa watu. Lakini kuna marafiki wana uwezo na nafasi ya kukuvusha. Kwa kila mtu naye anza kuwa karibu naye na unaona huyu ni rafiki yako, anza kujiuliza moyoni mwako, huyu mtu nimekutana naye ili anisaidie nini? Au kwa lugha nyepesi, jifunze kutafuta kusudi la Mungu kwa mtu uliyekutana naye. Kwa sababu kuna baraka zingine zimefungwa kwa watu. Aina ya watu unaweza ukaishi nao ndio aina ya baraka unazoweza ukazipata. Na ndio maana kuna watu wengi hawawezi kuendelea. Sio kwamba hawamuombi Mungu, aina ya marafiki alio nao atafanya kulingana na marafiki zake jinsi wanavyofanya. Kwa kwenye maisha jaribu kuishi na watu tofauti tofauti. Jifunze kwa watu tofauti tofauti. Amen. Jamani amen. Jamani amen. Jamani amen. Ukiwa na marafiki wanaojumua dagaa, wataeleza zaidi kuhusu dagaa. Na unaweza ukakuta unajumua dagaa hata bila kupenda. Kwa hiyo aina ya marafiki wanaweza kukuchangia ukashindwa kukutana na baraka za Mungu. Lakini kitu kikubwa katika hivyo ni namna gani una uwezo kupambanua sauti ya Mungu na sauti za rafiki zako na sauti za wanadamu. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe kupitia mchungaji, kupitia mzee wa kanisa, kupitia nani, kupitia watoto wako. Kama huna muda wa kufikiria sauti zile zinazoingia ndani mwako, hakuna nafasi ya kupambanua. Kuna kitu tu utakwama. Siku moja tulikuwa tunaongea na mtu mmoja, tukawa tunajadili juu ya jambo fulani. Sasa tunapojadili juu ya lile jambo, tukawa tunahisi ni kama, yani anahisi mimi ni kama lile jambo ninalozungumza tunaojadili ni kama mimi nimechelewa. Tukawa tunajadili juu ya kupatikana kwa kitu fulani. Akasema umechelewa, hii kitu huwezi kukikuta na huwezi kukipata. Ulitakiwa labda ungetafuta miaka fulani na miaka fulani na miaka fulani. Mimi nikamwambia hapana. Mimi ndani kwangu huku namwamini Bwana. Amen. Jamani amen. Kama Mungu amenitunzia hicho kitu, nitakipata tu. Nitakuja kukipata tu. Nitakuja kukipata. Siku moja amekuja kushuhudia ninacho. Akaanza kuniuliza, ulipata hiki kitu? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo unaweza ukakaa na marafiki anakukatisha tamaa, wewe huwezi. Unajua kuna watu wengine wameshindwa kufanya vitu kwa sababu aidha wameambia umri wako umeisha. Kwa umri huu wewe huwezi kufanya jambo hili. Hili jambo litakalofanya wakati huu. Sikiliza, ahadi za Bwana hazitembei kwa sababu ya umri wa mtu. Ahadi za Bwana kama alikuahidia kwamba katika dunia hii unatakiwa uishi maisha haya na haya na haya na haya. Umefanya uzembe mwingi bila kuyafanya. Ukirudi kwenye mfumo wako, anakurudisha kwenye system bila kujali una umri gani. Sasa watu wanaweza wakakukatisha usipojua. Kwa hiyo ili uweze kufaulu kwenye mambo yako ni lazima uwe na uwezo wa kupambanua sauti ya Mungu na sauti za rafiki zako. Kwa nini Mungu hasemagi tu na wewe kimya kimya? Kuna wakati Mungu anasema kupitia watu. Sasa unaweza ukafikiri huyu ni rafiki yangu, kumbe siku hiyo ndo Mungu anasema na wewe. Amen. Kausingizi kapo. Naona watu wanakavizia hapa. Bwana asifiwe. Maana hii tayari mnadaka network. Hebu mpe Yesu makofi, labda ninaweza sio kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa Mimi sizungumzi mafanikio ya kawaida tu, ya aina yoyote ile. Kilio kikubwa cha watu wa Mungu, cha warokole, ni wengi hawayaoni majibu ya Mungu kwenye maisha yao. Hawayaoni. Hawazioni baraka za Mungu wengi. Na wanajiuliza kwa nini? Kumbe kuna wakati mwingine Mungu amesema naye, ila umepanga watu wa kusema nao. Ndio maana Biblia inasema kuwa makini sana, hasa wakina mama. Hili linahusu sana akina mama, japo tunasema wanaume tu. Kuwa makini sana wageni wanaoingia nyumbani mwako. Kuwa makini sana. Watu wengi tunapenda kupokea watu wenye staha. Hataki kuwapokea wale wanaokuja mikono mitupu na ni wachafu. Hatutaki tukae nao siku nyingi. Tunataka tukae na watu ambao unawaza wanaweza kukusaidia. Kumbe ukimsaidia ambaye hasaidiki, ndipo Mungu anakubebea msalaba wake. Lakini ukiwasaidia wale ambao wanaweza kukusaidia, watakuja kukusaidia kulingana na imani yako na kile ulichokitamani. Lakini ukimsaidia mtu ambaye hana uwezo wa kukusaidia, atahitaji msaada wa Mungu akukumbuke katika lile jambo ulilomsaidia. Sasa msaada wa Mungu ni nguvu. So nasomaga Biblia inasema sauti ya Mungu ina nguvu. Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu inatetemesha. Sasa yule mtu akienda kuhitaji msaada wa Mungu ili Mungu akusaidie, akapaza sauti kwa Mungu na Mungu akaitikia sauti yake, na Mungu akaamua kuja kukujibu kwa sauti ya yule mtu aliyemuomba, unakuta unavuka sana. Watu wote ambao ni wavivu wavivu, hata wiki ngapi zinadhani nimezungumza, wavivu wavivu kupokea wageni wana hasara sana. Mwingine anapokeaga watoto wake tu na wajukuu zake na ndugu zake, basi hawezi kupokea mtu mwingine nje na wa kwake. Au nikuulize, wiki kuna mtu ameingia nyumbani mwako mgeni? Jiulize tu, ndani mwako kuna mgeni ameingia wiki. Tuna watu hapa, mtu hajawahi lala nyumbani kwake. Yaani mgeni hajawahi lala nyumbani kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mkarimu, Mungu ana nafasi ya kukukarimu. Ndio maana Biblia inasema msikose kupokea wageni. Kwa njia hii wako watu walipokea malaika, mmoja wapo Ibrahim. Amen, amen.
Amen.
Jamani, amen, amen.
Amen.
Lakini sikutaka kwenda huko, ninachotaka kuzungumza kwamba mafanikio ya watu wengine yamefungwa kwa watu. Kwa nini tunasema yamefungwa kwa watu? Yaani kuna mtu sio kwamba ataleta yeye baraka. Atakuwa na sauti ya mtu. Unajua mtu mwingine anaweza kaona wewe unataka uweje, ila anakushangaa tu, wewe kwa nini uko hivi? Akikutazama na akiangalia mkono wa Mungu jinsi ulivyo na baraka kwako, alafu wewe ujioni. Sasa mtu kwamba jue kwa nini huyu mtu amenishangaa, hatuchukulia. Wewe unaweza ukafikiri mtu anakuambia kwambia, kumbe ni Mungu ndiye anakuambia hivi. Amen, amen.
Amen.
Jamani, amen, amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Mlio kuwepo kwenye WhatsApp message nimeituma kwenye grupu la maombi. Asante kwa mlioniamsha. Asante kwa mliofunga simu tukawaamsha mkashindwa kupatikana. Mzee Kasabela, asante kwa kuniamsha. Mwingine ameniamsha kwa namba sifahamu. Alikuwa wa kwanza, ilipiga kelele kweli. Sikujua ni ya nani, lakini nilikuwa nimeshaamka muda niko kanisani. Bwana asifiwe. Wengine hawajaamsha wenzao. Nani ameamsha mwenzake? Ukiona umeamshwa na wewe amsha mwingine. Umeelewa? Mwingine akishaamshwa anasema, oh, asante Yesu, anaanza kuomba maombi. Na wewe amsha mwenzio ujue kama ulilala wewe yuko aliyelala. Hata kama utakuta ameamka, si umeshatimiza wajibu, Mungu ameona upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Na haya maombi safari tumeenda kwa ulegevu sana. Tumeenda kwa ulegevu sana. Sijui walikuwa na pepeta maharage wa mama wanarudi wako hoi. Na kupepeta mahindi mmetoka koboko.
Mlikuwa mnacheza na vigunzi, kwa nguvu zinatoka hoi, vumbi tu. Unapokuja kushangaa jogoo kashawika, kumekucha. Lakini wako watu Mungu amewapa neema, wameendelea kupambana na walivumilia vizuri. Mungu awabariki mlioendelea na maombi leo. Hebu tunyoshe mkono mlioomba leo angalau saa 9 mlioamka. Mko wengi. Afadhali sana. Mungu awabariki. Mwingine akishaomba anasema nalala, akishalala ibada inamshinda. Alafu kimuuliza anasema saa 9 nilikuwa macho. Umeshindaje kuja ibadani? Hivi mtu aliyeamka kaomba mpaka saa 10 anaweza kushindwa kuja ibadani? Ana matatizo huyu. Unarudije kwenda kuchukua blanketi zote mbili? Unasema kipindi hiki. Yaani ukiona mtu ametoka kuomba anakimbilia kwenye blanketi, juaga hata maombi yenyewe hajaomba. Yaani yale maombi hayakukolea, haya alikuwa anatimiza wajibu. Mnajua kuna kutimiza wajibu alafu kuna kuomba. Unaweza ukaamka alafu umetimiza wajibu. Na hiyo ndo hasara kweli. Afadhali ile koroma tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukishaamka kama mama umeamka saa 10, umeamka saa 10, una sababu gani ya mwanamke kulala? Hapo weka vitu sawa, kwa sababu unataka ukitoka kupitiliza kazini. Sio unatoka hapo ndo unaenda kuosha vyombo, ukishaosha vyombo ndo uende kazini. Wakati uliamka saa 9. Kwa nini ile nusu saa usioshe vyombo chap chap, chemsha maji? Umeona? Ndio shida ya kuwa na nyumba zetu ambazo zina matatizo. Tungekuwa na nyumba ambazo ziko salama. Biblia inasema maskani zilizo salama. Unawasha lita tu huko tayari nakupa maji, uwe ni bafuni unachukua maji bafuni na deki ya moto safi. Sasa ukiwa na ile ya kwetu ile, maana sasa watu uje ukatafute kuni uwashe kibiriti au ndo unategemea mkaa uje pepete, mara utafuta ka kuwashia hakapo. Kwa lazima tukazane. Mwambie mwenzio kazana. Kazana uwe na nyumba inayokubalika.
Kazana uwe na nyumba inayokubalika.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nia yangu nataka kusoma mstari ule wa 8, lakini mstari wa 8 unaosema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Baraka inaamuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kila mfumo uliopoteana utakuja tu. Sema Bwana ataiamuru baraka ije juu yangu.
Bwana ataiamuru.
Tamka kwa imani. Mwingine anafikiri nasema soma. Tamka kwa imani, sema Bwana ataamuru baraka ije juu yangu. Sema Bwana Yesu, naomba amuru baraka. Iamuru baraka ije juu yangu. Ni wewe naye kutegemea.
Ni wewe ninayekutegemea.
Wewe ndo baraka yangu. Nikidhalilika ni kwa sababu sijatembea kwenye njia zako. Nikidhalilika mimi nimekudhalilisha wewe.
Nikidhalilika nimekudhalilisha.
Iamuru baraka ije juu yangu katika jina la Yesu.
Iamuru baraka
Zilizofichwa juu ya ardhi, zilizofichwa chini ya ardhi, zilizofichwa kwenye bahari, zilizofichwa kwenye visima, zilizofichwa misituni, zilizofichwa kwenye mashamba, zilizofichwa kwenye mifugo, zilizofichwa kwenye biashara.
zilizofichwa juu ya zilizofichwa kwenye zilizofichwa kwenye zilizofichwa kwenye
Ee Yesu, iamuru baraka yako ije juu yangu katika jina la Yesu. Amuru baraka yako e Bwana ije juu yangu, ije juu ya wanangu, ije juu ya mzaliwa wangu wa kwanza, ije juu ya mzaliwa wangu wa pili, ije juu ya mzaliwa wangu wa tatu, ije juu ya mzaliwa wangu wa nne, ije juu ya mzaliwa wangu wa tano, ije juu ya mzaliwa wangu wa sita, ije juu ya mzaliwa wangu wa saba, ije juu ya mzaliwa wangu wa nane, wa tisa na wa 10. Iamuru baraka e Bwana iende mpaka kwa wajukuu zangu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Yale mazuio yaliyozuia baraka ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, amuru baraka yako ije juu yangu katika jina la Yesu. Baraka inakuja.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika gara zako. Sema ee Bwana Yesu, iamuru baraka yako ije kwenye gara yangu katika jina la Yesu. Amuru baraka zako zije kwenye gara zangu, gara langu la kutunzia fedha, gara langu la kutunzia mazao, gara langu la kutunzia mazao, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Amuru baraka yako ije kwenye gara zangu za kutunzia fedha, za kutunzia mazao, za kutunzia mali zozote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iamuru baraka yako ije kwenye store yangu, ije kwenye vyombo vyangu vya kukandia unga, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mikono yako, utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Lakini kwa nini anasema atakubariki? Ukisoma pale juu anasema ukisikiliza sauti ya Mungu na maelekezo yake. Kwa ili hii baraka ije, lazima uwe na bidii ya kusikiliza sauti ya Mungu. Upuuzi wetu ndio unaotuzuia tunaonekana ni watu wa kulialia. Sio kwamba Mungu amenyamaza. Aliyetenda kwa Musa ana uwezo wa kutenda kwako. Aliyetenda kwa Elia ana uwezo wa kutenda kwako. Aliyetenda kwa Ibrahimu ana uwezo wa kutenda kwako. Aliyetenda kwa Yakobo siku ile anakimbia mauaji, hasira ya kakake, ana uwezo wa kutenda kwako. Alienda kukaa kwa mjomba wake Labani kama mtumwa, lakini kwa sababu Bwana aliamuru baraka iwe juu yake, kila alichokifanya kilikuwa kinakwenda. Kwa nini mikono yako haiwezi kuwa baraka? Kila unachofanya kinazaa mapooza, kila unachokifanya kinalialia. Kwa nini? Sauti ya Bwana una kiwango gani cha kuisikiliza? Ukisikiliza neno la Mungu una kiwango gani cha kuisikiliza? Ndio maana watu kiwahamasisha leo naambia jifunze kutafuta neno la Mungu kila ulipo, uko kazini kwako, uko wapi. Siku hizi ibada ziko mkononi, popote ulipo pana ibada. Sasa mwingine namsikiliza Mwamahonje tu, Mwamahonje tu, Mwamahonje tu, Mwamahonje tu. Mimi na kipande kimoja tu, nina mkazo mmoja tu. Sikiliza na kwa mwingine, sikiliza na kwa mwingine, sikiliza na kwa mwingine. Cha msingi uwe makini, maana unaweza ukadondokea mikononi mwa wanyang'anyi. Si niliongea jana? Bwana asifiwe. Na dawa ya kudondokea mikononi mwa wanyang'anyi, jifunze kuombea ufahamu wako. Kuna watu hawajai ombea ufahamu wao hapa. Unajua kuna kitu mimi ninachojisikitika kama ile mistari tuliyosoma juzi ile, anayokwamba mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie. Umemfanya punde mdogo tu kuliko Mungu. Yaani ni mdogo kidogo tu kwa Mungu. Ndio lugha yake. Kutoka kwa Mungu mwanadamu anaingia hapo. Akasema umemvika taji ya heshima na utukufu. Sasa kwa nini tuko hivi? Tumepoteza taji zetu. Yaani mtu akiamua kufanyia anavyotaka tu. Ifike mahali mtu asikufanyia anavyotaka. Yaani kila mtu tu anayetaka kukufanyia anavyotaka anakufanyia tu. Anataka mtu anapotaka kukufanyia kitu cha ila ajiulize. Anapotaka kukufanyia jambo la ovyo ajiulize kwamba napita hapa natoboa, naweza nikafikia namfanyia huyo ovyo alafu kikanigeukia. Lazima watu wawe na hofu na wewe, wajue Mungu yupo kwako. Sio kila mtu tu anakufanyia anavyotaka. Baroza anakutukana tu. Kwa nini? Hakuna alama yote uliyomuonyesha barozi kwamba wewe ni Mungu, kwamba Mungu yuko ndani mwako. Mwisho wa siku tunaanza kupambana kimwili. Hatuwezi kuvuka. Bwana asifiwe. Mtu akitaka kukufanyia vituko mwilini, wewe mgeuzie rohoni, ajibiwe na majibu ya kutoka kwa Mungu. Au anajua hiki chuma hapana, hakipasukagi ovyo.
Bwana asifiwe. Mungu wetu ana nguvu ya kutulinda kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Sasa ukiangalia Wakristo unakuta wana hofu. Yaani akienda kwenye wale walioajiriwa anamhofia aliyemwajiri, anamtetemekea, lakini ameajiriwa kwa sababu ya elimu yake na taaluma yake. Lakini ndio wako watu utakutana na watu wanaokuwa na miongozo juu yako, watakuongoza. Lakini sio kuabudu na kuwatetemekea, wanatakiwa wapewe heshima. Na wale watu wanatakiwa kuheshimu, wajue pamoja na kwamba huyu mtu yuko chini yangu, nguvu aliyonayo sio ya kawaida. Nikijaribu kumfanya chochote, na wewe una mamlaka ya kumtoa. So unamhofia nini mtu ambaye una mamlaka ya kumhamisha? Yeye anaweza kama kuhamisha kwa cheo chake, wewe unaweza ukamfuta kazi kwa mamlaka ya kimbingu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Si niliwahi washuhudia juu ya afisa mmoja aliyemnyanyasa mlokole asiende kuhubiri injili anapoomba ruhusa. Si niliwahi shuhudia? Akamwambia kila siku, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, huko kumechosha, hukuajiriwa kwa ajili ya kuhubiri injili hapa. Wiki uendi. Kila mwezi wewe umalize hata miezi miwili mitatu umeondoka, unaacha watoto darasani. Akamwambia, bwana, mimi nimepewa kazi mbili, ya kuwafungua watu akili, ya kuwafungua watu rohoni. Kwa vyote lazima viende pamoja. Akasema rohoni ndio nini? Akasema uondoke. Ukirudi huko kazini. Na akasema nikiondoka hapa, ukijaribu kunizuia sitakukuta. Na uwezo wa kuomba ruhusa kwako, kama wa mbinguni ameniruhusu kwenda, wewe huwezi kunizuia. Na ukijaribu kunizuia wewe ndio utakayeondoka. Ni mfano ulio hai. Yule baba aliondoka. Na yule akasema tutaona. Wakabishana mbele ya wafanyakazi, tutaona. Kwanza ondoka kwenye ofisi yangu. Wakubishana mimi wewe. Nenda uone. Akasema haya, nikirudi sikukuta. Yule anaondoka kesho na yule analetewa barua ya uchunguzi na matatizo. Halafu amesahau. Kapigwa jaramba nje miaka miwili. Hawakuwa wabali, ilikuwa ni Mbeya hapa hapa. Siku moja anakutana naye Mwanjeru humo mtaani. Mzee kashatupwa nje. Ndio anakutana naye, pa! Ndio jamaa anakumbuka, huyu mtu yuko hivi. Na haya fulani vipi nani? Sara. Kwa nini uko wapi siku hizi? Ah, si unajua nini na sasa? Unakumbuka nilikwambia? Umeshajua Mungu unayemtumikia ni mkubwa. Mimi nimefukuzwa. Mimi na wewe nani uko nje? Na anapata ufahamu. Bwana asifiwe. Usifanye upuuzi tena. Piga magoti katika jina la Yesu. Kesho karudishwa kazini. Kalipwa mishahara yake yote. Sasa hivi wewe unaburutwa burutwa tu, unaburutwa burutwa tu. Sikiliza, ukiwa kazini watu wajue huyu mtu pamoja na kwamba ni mfanyakazi, pamoja anatumika serikalini, lakini ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Umenielewa? Sio kila mtu anakufanyia tu. Yaani kila mtu aliye juu yake anakufanyia anachotaka. No, watu wa kuongoza kulingana na miongozo na kanuni za nchi. Sio mtu anakuongoza kwa kanuni ya kutaka kunyanyasa eti kwa sababu yeye yuko juu. Hakuna aliye juu ya mtu aliye juu ya mwenzake bwana. Aliye juu ya kila mtu ni Yesu peke yake. Sema amen katika jina la Yesu. Ila lazima tuheshimiane kulingana na madaraja yetu. Usiseme kwa kuwa nina Yesu unaanza kuwatabisha watu walioko juu. Yesu hafanyagi hivyo. Yesu ni mnyenyekevu. La, Yesu ni mchapakazi. Huwezi ukawa na Yesu alafu sio mchapakazi. Unataka kuingia ofisini saa 2, unasema kwa kuwa nina Yesu naenda saa 4. Utafukuzwa. Fanya kazi kwa wakati. Una shida kwa sababu ya huduma, waambie jamani, naombeni muda nitachelewa kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Lakini sio unafanya tu kwa vituko unasema Yesu atanilinda. Yesu hayuko hivyo. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Sema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Hilo ni unamjaribu Mungu. Amen. Ila kama limetokea jambo ambalo haukutegemea kwa akili zako, sio kwa makusudi, limetokea bahati mbaya, Bwana atakutetea hapo. Bwana hawezi kukubali kukudhalilisha. Kwa hiyo mazingira yetu mengi yanabanwa kwa sababu hatujampa Mungu nafasi kwenye maisha yetu, yaani nafasi ile ya kwako binafsi ya kusikiza sauti ya Mungu, ya kumtafuta Mungu, ya kuonyesha bidii kwa watu. Lazima watu wajue umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianza mwilini watakuumiza watu, tunakuta machozi yako. Kila mtu analia.
Yesu nisaidie. Na hasa kama ndo bahati mbaya ni mjane. Ala. Ndio naona wamekuonea kwa sababu wewe ni mjane. Wewe mbona walikuwa wanakuonea hata wakati mume wako yupo? Unalia tu. Mbona mtetezi na mpiganaji wako uko hai? Kaa upande wa Bwana uone kama hajakuvusha. Amen, amen. Jamani, amen, amen. Jamani, amen, amen. Jamani, amen, amen. Sasa Mungu anasema Bwana ataiamuru. Baraka ipo. Nini kinazuia husikii sauti yake? Anashindwa kuiamuru. Kwa sababu alipojaribu kuamuru kadogo tu unajivuna. Amekupa kadogo tu kiburi. Ukristo ni kitu kigumu sana. Sio kitu cha kukichezea ovyo. Ni kitu kinachohitaji uvumilivu wa hali ya juu. Ukishaokoka kujua una mtihani wa namna ya kujibu watu. Si unaelewa kitu cha namna hiyo? Unawajibuje watu? Unawaambieje watu? Wanahitaji watu wakutane na maneno yenye matumaini kwako. Ukiwaambia watu hiki kinakwenda, kinakwenda. Na sisi tunahitaji tupambane watoto wa Yesu ili tuwe mfano. Hebu ng'ang'ana, fanya kazi kwa viwango. Yaani walikuwa tunapangilia vitu vyetu kidhaifu dhaifu. Panga vitu kwa viwango, mwambie mtu kwa viwango. Kumbuka unayemtumikia ni mfalme na ana uwezo wa kukaa ndani mwako. Mfalme akaaji mahali pa ovyo. Unakaaje na mfalme ovyo ovyo? Mfalme hali ovyo ovyo, mjuage hilo. Hivi unaweza kumpikia cabbage Samia? Anakutembelea Samia, unaweza kumpikia cabbage? Sisemi cabbage ni mbaya. Kama utaipika katakuwepo pale kama mkaburudisho. Sasa Yesu ni zaidi ya Samia. Bwana asifiwe. Hata yeye tu pale anahitaji tumuombee ili Mungu amlinde. Kwa hiyo wewe una Mungu ni zaidi. Sasa huyu Mungu wako unalala naye wapi? Mnakulaga nini? Maana nasema ukiniita nitakuja kwako, tutakaa pamoja, au hamjasoma Biblia, tutakula pamoja. Mnakuleje na Yesu? Umewahi mkaribisha Yesu? Na wewe umewahi muuliza Yesu hiki chakula na kushukuru kwa kumenipa, mwenyewe ndio umetoa hiki. Hivi umewahi jiuliza hapa Yesu anakuja kula hapa? Umewahi mkaribisha kwamba yaani Yesu mnamkaribisha makabichi? Baba, katika jina la Yesu bariki chakula hiki na karibu wewe Yesu kula makabichi. Kwa Yesu Mama Dani, Yesu ni wa makabichi. Ukikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yako. Kwa hiyo ukisha kuwa mlokole lazima wini. Karibu ibadani. Anakotoka ni mbali, kabaridi kamempuliza humo kwenye mataaluma ya nanili. Mungu akubariki. Wina na bidii sana na ibada. Hivi mnamuombea? Mnamuombea. Katika mabinti zetu Wina na bidii na ibada. Mungu akubariki sana. Nasema hivi, umewahi jiuliza kwamba hiki chakula hapa Yesu anakuja kula? Umewahi tafakari kwamba anayekuja kula hapa ni mfalme? Biblia inazungumza wazi. Ndio maana mbinguni tutachapwa kwa sababu si waongo. Kusema uongo warokole ni wanaona kawaida tu. Yesu ni mfalme na yuko ndani mwangu. Muulize kama Yesu ni mfalme, wafalme wanakula vyakula gani? Alafu muulize mmekuleje nyumbani? Ha? Umewahi angalia sahani za kifalme? Wafalme wanakula kwenye vyombo vya dhahabu, si ndio? Unachoka, unatotaka chombo ka dhahabu nani? Kwa kwamba mfalme Yesu. Kuna vitu nataka uvitafakari. Yaani sikiliza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza. Unaelewa kutunza? Kutunza, kuyashika yale aliyokuamuru, iwe baraka.
Maanake yeye ni mfalme, umetunza heshima ya kifalme kwako. Umeonyesha watu kwamba unaishi na mfalme. Umeonekana unakula kifalme. Kula tu. Achana na aina ya chakula. Achana ulaji, ule ustaarabu wa namna ya kula. Miwa barabarani, mfalme. Wewe leta kamuhogo wako hata bila kunawa, mfalme. Sasa unajua mtu aelewe amepotezea wapi sifa. Ni nani ana uwezo wa kusema Bwana Yesu nakuleje leo? Napikeje leo? Nisije nikakuuzi kwenye mapishi yangu. Nani amewahi kama mwanamke akamwomba Yesu, napikeje leo? Tunakula nini Bwana? Nani amewahi jadili na Bwana namna ya kula siku hiyo? Ndio kutunza huko, ndio kutunza maagizo yake. Anasema ukikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yako. Mimi na Baba tutakuja kwako, tutakula na wewe. Umewahi jadili na Bwana Yesu, sasa umekuja kwangu, tunakuleje? Na ndio maana ukikaa naye kimulo atakwambia mama nani? Maana Masifa, mimi na wakina Sifa siwafahamu. Namfahamu na Mwike, na maana Wiki. Sio nikataja watu nisiowajua mimi. Kila mtu ana mtu wake. Bwana asifiwe. Anakuja mama na wiki sasa umewahi kaa akasema Yesu wangu wewe mzuri, sasa nataka tule nini? Umewahi muuliza? Kuna siku atakwambia mwanangu leo usile. Ndio Yesu mwenyewe anasema unasikia sauti yake. Kama umkaribishi kwenye chakula hutajua leo tule au tusile. Ukiona mkaribisha atakwambia leo tusile. Umeona? Watu tunajua tu kuombea chakula ambacho kiko mezani. Lakini kile chakula kabla hakijaja tulimwambia Yesu leo tule nini? Sasa je, kama una uwezo wa kupika chakula, hujamwambia Yesu nataka kupika chakula gani? Je, wewe sio Mungu unaposema amekaa ndani yangu? Maana Yesu ni wa kuamrishwa wa kula vyovyote tu. Mbona waume zenu saa zingine mnawauliza? Na unaweza jiuliza kwa nini hatuwaulize waume zetu kwamba leo tule nini? Hatunavyo. Yaani sifa ya kwanza ya kwamba sisi ni masikini, tunakula tu. Yaani hata mimi nikienda nyumbani kwangu kule si nitakachokikuta mezani, yaani atakachoamuru mama amekupika ndio hicho nitakachokula. Umeelewa? Na nikijaribu kukidodosa mkali. Lakini je, amewahi pika kwamba hivi yule mtu anawezekana amebeba Yesu? Kama kija na Yesu wake hapo watakula nini? Unaelewa maana ya kutii sauti? Ndio nataka nikupe vitu vidogo vidogo hivi. Ndio maana hii ni kama tuition. Sisi hapa tunapata maarifa zaidi kuliko wanaosikiliza Jumapili.
Amen.
Hii ni tuition. Hizi ndio tuition za kiroho hizi. Na mimi hili jambo ndo nafundishwa hapa kwamba mnakula sawa. Mmesema ninyi, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ni nani rafiki yake amekuja ndani atapika ovyo? Hivi nafikiri kwa nini tungekuwa tunafikiri namna ya kupika kwamba ila napoenda kula hapa na Yesu yupo na Yesu anaenda kula, unamwandalia Yesu chakula. Mnafikiri tungepika namna gani? Nimekuuliza swali. Samia rais wetu amekutembelea ndani na amekwambia mama Sifa sio takula kwako, tutakuta tumefagia paka gereji. Yaani atafagia paka chumbani, atafikiri labda ataona na chumbani. Ving'ora vinakuja huko, anasema wanaenda wapi? Kwa mama Sifa amekunja hapo. Oh. Kwanza tu getini utampokea kwa kupiga magoti. Lakini je, yule anayeweza kumtunza paka rais wako unamtazameje? Au mjamsikia rais siku nyingine atatuombee? Maana anamtegemea Mungu wa kwako amvushe, si ndio?
Amen, amen.
Kama huwezi kumheshimu Mungu aliyeko ndani, Kwa rahisi utakuwa unafanya unafiki tu. Bwana asifiwe. Mmoja akasema mnampinga tu kwa sababu hauko kwenye system. Ndio maana nakwambia usikurupuke kumpinga mtu kabla hajaamua. Leo unaweza kawa wewe unampinga yule mama, unampinga yule mama, unampinga yule mama, unampinga, unasema simtaki. Ghafla unasikia ni bwana ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Hutaanza kumpenda yule mama. Mna wanafiki tu nyie. Bwana asifiwe. Yaani mimi hapa nimekaa hapa nashangaa. Nawaambia kesho nakuja sasa, jamani Sevota, jamani Mungu amemtendea muujiza, ameteuliwa na rais. Amekuwa mkurugenzi. Wote humu mtamsifia rais. Kwa sababu amechukua kapiga picha kenu. Tulieni, usikurupuke kukosoa mtu. Na unamlaumu yule anayemsifia, afanye nini? Mwenzie amemwokotea mtoto wake kule, amekuwa na heshima. Hivi unaweza ukafikiria mama yake tulia, atamchukia Samia? Mpaka nyumbani wameweka ulinzi kwake. Kabibi kanalindwa. Elimu hamna lakini kanalindwa na yaani naambia tu, kuna vitu ambavyo tunavifanya ni kwa sababu tu hatuna utulivu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sio muona watu wengine wanatukana watu wanasema lichawa hilo, ni domi chawa hiyo. Amehama tu chawa, anaambia huyo ni chawa. Ni chawa kwa sababu hayuko kwenye familia yako. Wale wa familia uchawa haupo tena, wanaona baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama tu wale wa mataifa wanaweza kufanya hivi, sisi tunajipendekezaje kwa Mungu? Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe. Kutii sauti ya Mungu. Anasema Bwana ataamuru baraka ije. Bwana ataamuru baraka ije. Ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Mambo gani unayotia mkono wako alafu yanaonekana ni baraka? Mambo gani? Yaani kila kitu ukienda kwenye maharage umetia mkono wako yatazaa. Bwana asifiwe. Sasa wewe unapovuna, yaani siku unavuna ndio wanakuambia imeshuka. Ukishauza wewe inapanda. Umeiona kitu cha namna? Wamama hapo ndo wanakasirika. Kwani ni uongo? Mwaka ulipokuwa unavuna maharage yako ilikuwa imepanda. Ulipouza ilishuka. Si ndio ikaamka sasa. Ukitulia wewe na yenyewe inatulia. Mpaka uuze kwanza. Ukishauza tu inaanza kunyanyuka. Unalia tu Mwasipenjere mwaka huu haeleweki. Sijui kipaku mwaka huu kimeteremka. Lakini wenzio wanasema ila wakina fulani waliotea pale pale. Wewe nani alikukataza kuotea? Ataamuru baraka ije juu yako. Makibeta ameniangalia. Au imekudodea Makibeta? Sije nikawa nasema watu hapa. Bahati mbaya sina siri yoyote. Sijajua nani alivuna vizuri, nani hakuvuna, nazifahamu siri za ndani mwangu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Cha msingi mwache kuuzia maharage shambani. Juu kwa juu. Wanakuja na mifuko. Unauliza umeferi huko? Yeye anacheka tu. Mada, kuna wakati unaweza ukapiga, si wakatazi. Pengine Roho wa Mungu amekwambia usipofanya leo, ukipishana hapo kesho imeteremka. Na ni kweli wako waliouzia sokoni, anafika barabarani hata ile kutoka kujumua anasikitika. Kwa nini amejipimia? Tayari yako kwenye mfuko wake na anaweka. Sasa, wewe dada nimepata dharura sasa, mimi tumeshamalizana, nimerudi nyumbani, mzigo ni wa kwako.
Au wajumuaji sipo humu, unaondoka sokoni unakimbia, unafikiri namkuta mteja, kumbe kuna mtu anashuka na maharage kutoka Maganja, ametoka nayo Umani. Unafika pale mteja ameshafunga. Unafikiri wanakuja kesho, unasikia na yeye analia hapa hapa, anasema imedoda. Wanaokuja kesho wanashuka na mteremko, wewe uliondoka kwenda kumjazia huyo mteja. Sasa Bwana anasema hivi, ukiwa na tabia ya kusikiliza sauti yake, una tabia ya kutii maelekezo yake, anaamuru baraka ije kwenye kila jambo unalolifanya, unalotia mkono wako. Yaani kila jambo utakalotia mkono wako linafufuliwa. Amen. Jamani, amen. Kwa anza kujifunza kila jambo ambalo unatia mkono wako. Ndio maana nimewaambia kwenye kupika, ni nani anatiaga mkono wa Bwana? Ukitia mkono pale, nani anamuita Bwana Yesu? Kuna watu ambao yana kienda tu kwenye mchele va kichote vitano, ndonya tano, utafikiri mtu alimuibia. Unashangaa debe moja tu ndani ya siku mbili halimo, utafikiri na watoto 7 8, wako watatu tu wameshagonga debe wiki moja halipo. Na wanabadilisha milo, wanakula na ugali umo mara manini mara nini. Kwa nini? Laana imekaa kwenye mikono yako. Jifunze kwanza kutafuta uso wa Mungu. Moja, dhibiti kinywa chako. Hasa nyinyi mnaoshinda masokoni huko, waonyeshe watu kwamba Yesu anaweza. Tuishie hapa, muda umeenda. Hata kama tulichelewa tumefidia tayari kidogo. Sema Bwana Yesu, naomba amuru baraka ije juu yangu, ije juu ya gara zangu, ije juu ya mikono yangu. Uibariki ardhi na nchi ulionipa katika jina la Yesu. Ibariki mifumo ya nchi yetu, fumua na kuharibu kila mfumo ambao hauna tija kwetu katika jina la Yesu aliye hai. Kila mfumo unaotutia hasara, Bwana tuondolee. Rejesha urejesho mpya Bwana kwenye mikono yangu, kwenye kazi za mikono yangu. Achilia baraka yako, iamuru hiyo baraka ya Bwana ije leo katika jina la Yesu, ije leo katika jina la Yesu, ije leo katika jina la Yesu, ije kwenye ufahamu wangu, ije kwenye akili yangu, ije kwenye nia yangu, ije kwenye maamuzi yangu. Zuia roho za kuzama pooza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mifumo nyerezi, kila mifumo nyemelezi iliyobebwa na madhabahu za miungu ili kuharibu kazi za mikono yangu, na zilipue hizo kazi, na ilipue hiyo mifumo kwa radi ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu, katika jina la Yesu, itazame mifumo yangu, zitazame kazi zangu, yatazame maisha yangu, tazama mwendo wangu. Iamuru baraka yako ije juu yangu, iamuru baraka yako ije juu yangu, iamuru baraka ije juu ya uzao wangu, iamuru baraka ije juu ya mifugo yangu, iamuru baraka ije kwenye kazi za mikono yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila mifumo ya laana kwenye mikono yangu, ya laana kwenye gara zangu, ya laana kwenye mifugo yangu, ya laana kwenye ardhi yangu, ya laana kwenye kazi za mikono yangu, ya laana kwenye mashamba yangu, na ikemea iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe laana, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka kwenye kazi zangu, toka kwenye malango yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana, ninakuomba leo, iamuru baraka yako, iamuru baraka yako, baraka ya kifalme ikae katikati yangu, baraka ya kifalme ikae kwenye mfumo wa kazi zangu, baraka ya kifalme ikae kwenye mtendaji wangu, katika jina la Yesu. Na kila maadui wanaochafua jina langu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninalitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina la huduma yangu, jina la kazi zangu, jina la biashara yangu, jina la mfumo wangu, jina langu halisi litakaswe kwa damu yako. Kila wanaolitamka vibaya, Bwana wewe ndio hisopo yangu, Bwana wewe ndio sabuni yangu, Bwana wewe ndio sabuni yangu, Bwana wewe ndio maji yangu ya uzima. Nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako. Ondoa kila uchafu wa maneno ya watu kwenye masikio.
Yale matamko machafu nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru baraka yako ije Bwana, ije Bwana, ije Bwana, ije Bwana. Asubuhi ya leo, ewe baraka ya Bwana, njoo kwenye mifumo yangu, njoo kwenye kazi zangu, njoo kwenye mikono yangu, njoo kwenye nyumba yangu, njoo kwenye biashara zangu, njoo kwenye mifugo yangu, njoo kwenye mashamba yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe baraka ya Bwana, njoo karibu. Ewe baraka ya Bwana, njoo karibu. Yesu, nimefungua moyo wako, amuru baraka zako, amuru baraka zako, amuru baraka zako. Hebu omba, omba baraka ya Bwana, omba baraka ya Bwana, omba kwa kinywa chako Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ewe Bwana, amuru baraka yako, amuru baraka yako, amuru baraka yako juu ya mifumo yangu, amuru baraka yako juu ya kazi zangu, amuru baraka zako. Nasimama na neno lako hili ulilosema, kila mambo nitakayotia mkono wangu yatakuwa baraka. Niondolee laana kwenye hii mikono, niondolee kamba kwenye hizi mikono, niondolee mikataba ya kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine zaidi yako. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Naliombea kanisa lako hili, naombea watoto wako hawa, badilisha uwezo wao wa kufikiri, badilisha akili zao za kufikiri, achilia nia yako, achilia nguvu yako, achilia mwangaza wako, iwe nuru kwao, wapokee baraka yako, wapokee mfumo wa kufunguliwa. Wasio na nyumba, wasio na viwanja, wasio na mashamba, wasio na kazi, Bwana amuru baraka yako ilete mwanga mpya. Bwana amuru baraka yako ilete mwanga mpya. Wanaohitaji kujenga, Bwana amuru baraka yako. Wanaohitaji fedha za kujengea, Bwana amuru baraka.